Bana, mambo ni vipi? Hapa ni Ezekiel Kuhoga kutoka Mind Setting Initiative, au sio? Ehe, sasa hii video ni maalum kwa wale ambao wana participate kwenye program ya usomaji wa vitabu kupitia Mind Setting Initiative, ama uko interested na usomaji wa vitabu lakini kwa namna moja ama nyingine umeshindwa, labda umekuwa busy ama umekosa motivation tunasema, au sio? Ya wiki iliyopita nilikuwa nimeahidi kwenye group la WhatsApp, activities zote za usomaji zinafanyika kupitia kwenye group la WhatsApp la Mind Setting Initiative, na nitaweka linki kwenye video hii hapa chini. Kama unataka kujiunga kwa lengo la kusoma vitabu, sio kuja kutangaza biashara, basi unaweza ukajiunga mara moja ukaja ukafanya hivyo. Ukija kuanza kutangaza biashara na kuchomoa kwenye group, au sio? Ehe. Sasa nilikuwa nimeahidi ningeweza kutoa habari kifupi kuweza kukueleza kwamba kuna manufaiko gani unaweza ukayapata kupitia usomaji wa vitabu, au sio? Ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kukupa motivation, kukutia moyo, hasa kwa wewe ambaye umeamua kuingia kwenye program ya usomaji. Iko hivyo. Cha kwanza, kwa nini unatakiwa uanze kusoma? Unaanza kusoma kwa sababu mimi sitofautishi usomaji wa vitabu na kukaa chini au kukaa mezani na mtu fulani mwenye hekima, mwenye maneno, mwenye taarifa fulani aweze kukupatia, au sio? Na nasema hakuna tofauti. Labda tofauti pekee ni kwamba unaweza kukaa na mtu mmoja kwa moja mkaongea, lakini kwa usomaji wa vitabu maana yake unakaa na mtu ambaye hayupo hapo, au sio? Unapitia tu maelezo yake kwenye kitabu ama unapitia hekima yake kwa mtu ambaye yuko Marekani, ambapo bila kitabu labda usingekuwa na nafasi ya kuweza kupata hekima kutoka kwa mtu huyo, au sio? Wako wataalamu wa biashara kutoka Marekani, wako wataalamu wa sales, wa marketing kutoka China, kutoka Europe, kutoka wapi, ambao hatuna nafasi ya kuweza kuwaalika kwenye vikao na meetings, wakaja kukaa wakatuambia siri zao, au sio? Na tumekuwa tunaambiana sana, unajua wazungu wana siri za mafanikio nyingi sana. Of course sasa simaanishi kwamba wazungu wao ndo wanajua zaidi, lakini tumekuwa tukiambiana hivyo kama jamii ya Tanzania. Unajua wazungu wanajua, they know 1 2 3, wanajua how to make sales, wanajua how to kufanya marketing. Sasa inafika pointi tunatakiwa tuzijue hizo siri ili na sisi tuanze kutumia kwenye maisha yetu. Lakini bahati mbaya hiyo kuna distance kubwa. Unawezaje kumleta labda Bill Gates ama nani sijui mtaalamu ama Seth Godin aje kuongea na sisi? Ni ngumu, lakini kuna vitabu ameweka knowledge yake, amepangilia word by word. Maanake unapata access kwenye wisdom ya mtu fulani ambaye angewezekana kushindikana kupatikana katika mazingira ya kawaida. Hiyo ni faida kubwa ya usomaji wa vitabu, au sio? Na hapa nina omit zile nyingine kwamba unajua unapata knowledge hii, unapata knowledge ile kwenye vitabu. Hiyo naondoa, nakupa tule practical mojawapo kwamba unapata hekima ambayo ungeweza kuipata, kama vile ambao unaweza ukamwalika bwana la nani sijui mfanyabiashara maarufu aje akae, au Millard Ayo unamwalika aje akwambie, bwana, mimi nilianza hivi, nimetumia kanuni hizi, nimefika hapa. Sasa Millard Ayo anapokosekana, kama ameandika kitabu, maanake una chance ya kumsikia Millard Ayo bila kukutana naye yeye moja kwa moja, na hii inakupa uwezekano mkubwa zaidi wa kujifunza. Kwa hiyo hicho ni kikubwa cha kwanza. Kingine cha pili ni kwamba usomaji wa vitabu unakuwa update na taarifa. Tuko kwenye ulimwengu ambao unabadilika vibaya sana, yani kwa kasi vibaya sana. Technology is changing, character za watu zinabadilika, vitu vingi vinabadilika. Kwa hiyo kama hauna system ya kujiupdate na taarifa ambazo zinakuwa zina taarifa ambazo zenye msingi, aise, unaweza ukaachwa nyuma. Unaweza ukaachwa nyuma. Na kuachwa nyuma haimaanishi kwamba unaachwa physically, hapana. Ila itafika pointi kuna ajenda mpya zinaanza kucirculate ulimwenguni. Kama ulikuwa out of phase, unajikuta zile ajenda, aidha unakuja kukubali ajenda ambazo hukupaswa kuzikubali hapo awali, ama unajikuta kuna ajenda ambazo ilibidi uweze kucapture nazo, unaziacha zipite kwa sababu hauko up to date. Sijui kama unanisoma. Yes, kwa hiyo usomaji wa vitabu kuna kusaidia uweze kuwa updated na kitu gani kinaendelea ulimwenguni. Na kuwa updated haimaanishi kwamba lazima usome kitabu ambacho kiko current. Kuna vitabu vingine unaweza kukuta kimeandikwa mwaka 1990 lakini kina taarifa ambayo iko relevant na muda huu kwa wewe ambaye unakisoma katika mazingira yako. It happens like that. Na kama usiposoma hivyo vitabu, maana yake unaweza ukawa usiwe informed kwenye mambo ya msingi. Binafsi Nimekuwa informed na vitu vingi sana toka nimeanza kujishughulisha na usomaji wa vitabu, na in fact ndio reason ya mimi kunipa energy na inspiration kubwa sana ya kufanya mambo mengi sana ambayo nimekuwa nikiyafanya hapo before. Again, nimesema kwenye video zangu nyingi sana, nimekuwa nina energy, nimekuwa nina talent, nimekuwa nina skills nyingi sana toka zamani sana, lakini sikuwahi kujiweka kwenye nafasi ambayo nitakuwa na impact positive kwenye jamii. Sambamba na watu wengi ambao wamekuwa na talent na education nyingi, baada ya kusoma unasubiri uje kuwa picked by somebody ndo aje akwambie nini cha kufanya. That is the situation for most of the people. Yes. Lakini kupitia usomaji wa vitabu unakuja kuanza kuambiwa kwamba bwana, this is what you're supposed to do. Take initiative here hapa. Zingatia mambo haya hapa. Faida zake hizi hapa. Watch out for this thing. Umeona? Kwa hizo hivyo ni vitu ambavyo mimi binafsi nimevipata sana kwenye vitabu, na pia nimepata witness nyingi kutoka kwa ambao wameshiriki kwenye usomaji wa vitabu chini ya Mindset Initiative ama My Reading Club, kwamba na wao wamejifunza vitu vingi sana. Na wako baadhi ya wadau ambao nimeanza nao toka mwaka 2022 tumeanza usomaji wa vitabu kwa pamoja mpaka leo hii bado wanashiriki. Of course wengi walichoka wakachomoka na vitu kama hivyo, lakini wako wachache ambao wamekeep the commitment, na wako wengine maybe hawajawa that much active, lakini wananipa feedback kama mzee, this is really working out. Unakuwa up to date, unakuwa updated, au sio? Lakini jambo la tatu ni kwamba usomaji wa vitabu unakusaidia kujenga tabia fulani. Hii tumesoma kidogo pia kwenye kitabu cha Atomic Habits, kitabu ambacho tumekisoma kwenye msimu uliopita. Anakuambia sometimes kinachomata sio issue ya wewe kuweza kulifanya jambo fulani, lakini kujenga tabia ya kushow up. Ni kama kwenye gym, wakati mwingine sio issue ya wewe kwenda kunyanyua kitu kizito, ila ile uwezo wako wa kujenga tabia ya kwenda tu gym, hata kama unafika gym unapiga push up 5 unaondoka. Ukiweza kuestablish hiyo tabia regular, persistently, consistently, utajikuta una develop quality kubwa kuliko yule mtu ambaye anakwenda mara moja moja ananyanyua kilo 50 za vyuma. You will be two different people, na probably mtakuwa na matokeo tofauti kabisa, na matokeo ambayo yana utofauti mkubwa, na matokeo mazuri yanakuja kwa yule mtu ambaye kwanza ana establish habit ama character, ambapo hiyo inakuwa established by showing up. Umeona? Kwa hiyo unapojenga utamaduni fulani unajenga system, na wanakuambia kuna msemo mmoja wa watu maarufu anakuambia you always rise to the level of your goals but you fall to the level of your system. Kwa system siku zote ina act kama backup, na una establish a system kwa kupitia establishment ya habit ama character ama behavior fulani katika eneo fulani. Kwa hiyo unapoanza kujiengage kwenye usomaji wa kila siku, unajikuta umeanza kudevelop habit ya kuwa updated. Unajikuta unasoma. Si haimaanishi kusoma kunakuwa kurahisi, hapana, lakini inaanza kuwa ni part ya wewe kama wewe. Unaanza kudevelop routine fulani ambayo baadaye inakuwa ni sehemu ya wewe. Hiyo ni faida nyingine ya kushiriki kwenye vitabu. Lakini zaidi usomaji wa vitabu una niseme ni sehemu moja, ni mfano nishaji. Kama vile ambavyo naweza nikakuhamasisha kuhakikisha kwamba una save 10% kila siku ya income yako unayoipata kwa ajili ya baadaye, kwa ajili ya security, financial security, lakini pia kwa ajili ya financial freedom kwa hapo baadaye. Vivyo hivyo, kwenye muda wako masaa 24 ambayo unayapata, inashauriwa na wanafalsafa wengi sana kwamba tenga 10% ya muda wako wa kila siku kwa ajili ya kuinvest back in you. Na you invest back in you kwa kujiengage kwenye programs ambazo zinakulisha na kukukuza wewe. Maanake hapa tunazungumzia programs za trainings mbalimbali. Kwa mfano unaweza ukapick any skill, any talent ambayo unataka kujifunza, iwe ni programming, iwe ni coding. Ndani ya hiyo 10%, maanake tumia muda huo kuanza kujilisha mambo ya falsafa, mambo ya filosofia, saikolojia za biashara, marketing, sales. Tumia muda huo kujifunza how to do business, how to monetize na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na tukisema 10% maana yake tunazungumzia masaa 24, masaa 20 ni 2.4, 2.4 ndio 1 over 10 ya 24. Kwa hiyo masaa 2 na dakika 40 kila siku you have to invest that time kwa ajili ya kujifunza. You have to. Kwa hiyo kama vile ambavyo mtu unamwambia kwamba you have to take away 10% of your income every day, iweke pembeni. Hali kadhalika unashauriwa lazima utenge pembeni masaa 2 na dakika 40 ya kujifunza tu.
Ya kujifunza tu. Otherwise, kama ukiruhusu ulimwengu uweze kukupeleka vile ambavyo unaweza kukupeleka, ndo yale yale unajikuta mwisho wa siku kwanza umekuwa out of date, na baada ya kuwa out of date inabidi uanze kuhangaika ili kuwa updated. Na kwenye kuhangaika hapa nazungumzia kwa mfano kama waajiriwa wengi unajikuta hapati mshahara mzuri kwa sababu hana nafasi nzuri, na ili aweze kupata mshahara mzuri inabidi labda asome ama afanyaje, sijui labda atafute chuo ama vipi, lakini hawezi kutafuta chuo kwa sababu akienda kwenye chuo hakuna income. Kwa hiyo anajikuta amekuwa locked kwenye position ambayo hawezi kuimprove. Sijui kama unanisoma. Hana muda wa kufanya kitu cha ziada ambacho yeye anaona alitakiwa kifanye ili kiweze kumsaidia kwenda mbele, na anashindwa kwenda mbele kwa sababu hana hicho kitu cha ziada. Kwa hiyo anajikuta hawezi kufanya kitu kimoja kwa sababu ya kitu kingine, na hicho kitu kingine kinasaidia kinazuia kitu kingine kisifanyike. Kwa hiyo unajikuta umekaa pale pale. Yes, lakini ukianza kujenga tabia ya kutumia 2.4 hours every day kwa ajili ya kujilisha, utajikuta baada ya muda fulani you become an expert, you become a talent katika eneo fulani. Binafsi hiyo nimeona matunda yake. Nimeanza hiyo mwaka 2022 ndo nilianza kuwa serious sana. Actually tumeanza 2021, nilikuwa na marafiki zangu hapa Finland, tulianza program ya usomaji. Hatukuwa that much serious, lakini mwaka 2022 nikaamua kulivalia njuga na nikaamua kulifanya kuwa part of me. I can see the difference, au sio? Nilikuwa mweupe sana kwenye eneo la uwekezaji, hisa na bondi. Sasa hivi nimefika kwenye point people seek my consultation kuweza kuona na washauri vipi. Wako watu ambao wamekuja wananiomba niweze kuwafanyia mentorship kwenye mambo ya uwekezaji, na bado huwa nawaambia kabisa I'm not ready, I'm not an expert yet kwenye mambo ya uwekezaji. Naamua kuwapeleka kwa labda kwa Mr. Fortius ama Mr. Ami kutoka Orbit Securities. Lakini I'm just glad kwamba nimefika point ambayo some people kwa kunisikiliza they already see me as an expert. How did I get here? Just reading, constant feeding myself information ambayo ina ni enrich. Kwa hiyo hali kadhalika you can do the same thing. Hakikisha unatenga muda wako every day. Kwa hiyo yale mambo ya kusema unajua, tatizo sina muda wa kusoma. Issue sio huna muda wa kusoma, you have to set a time apart kwa ajili ya kujilisha, hiyo ikiwa ni sehemu yako ya investment katika maisha yako, au sio? Lakini jambo la mwisho, faida ya usomaji wa vitabu ni kwamba inakusaidia unaweza kutake break. Wakati mwingine shughuli huwa zinakuwa zina mambo mengi sana yanaendelea, au sio? Unajikuta unakuwa busy na mambo mengi, labda kazini ndo umebanwa, huwezi kupata muda wa kupumzika. Ukirudi nyumbani unaangalia pending works, ukienda kazini una pending works, na bahati mbaya kazi za namna hiyo pia huwa haziishi. Sasa ukienda kwa wataalamu wa afya wanakuambia mental health is more important, kwa sababu pia usipopata muda wa kupumzika unaanza ku underperform hata kwenye kazi ambayo unaifanya sasa hivi. Na ukianza ku underperform, maana yake uko kwenye risk hata ya kulose hiyo kazi ambayo uko nayo. Kama of course najua kwa ofisi nyingi labda za Bongo watu hawajali hata ukianza ku underperform, nobody cares, lakini inakula kwako pia ukianza ku underperform, kwa sababu unapoteza quality, unapoteza attraction kwa wale potential customers ambao walitakuwa waje kwako kwa msaada, wanaanza kuona jamaa hamna kitu, hawaji. Kwa hiyo utabaki tu as long as ulikaa tu kwenye system na hauwezi kutoka, lakini unakuwa ni mtu ambaye huna attraction yoyote kwenye wealth na huwezi kuendelea kwa namna hiyo. Sijui kama unanisoma. Yes. Kwa hiyo unajikuta na mental health inapatikana kupitia kupata some breaks, kupata muda ambao ni quiet, ili akili iweze kuwa nasema ama brain cells ziweze ku regenerate, au sio? Kupata quality time, wanasema ukimya, kupata break, just kubadilisha tu activities fulani, apologies, kubadilisha tu activities fulani kunasababisha akili yako iweze kuwa renewed. Ndio maana ukienda break, ukirudi unajiona uko na energy mpya, ama ukilala ukiamka unakuwa uko fresh kuliko mtu ambaye amepiga siku mbili hajalala kabisa, lazima aweze kupoteza break, nani akili fulani. Sijui kama unasoma. Yes. Kwa hiyo usomaji, ukijilazimisha kuestablish culture ya usomaji, maana yake inakulazimisha kutake a break from certain things na kuwa na muda tunaita muda quality for yourself. Though kusoma haimaanishi ndio utranslate kwamba quality time ni kusoma. Sometimes quality time inamaanisha do nothing at all, just go somewhere quiet ambayo uko peke yako and do nothing at all, maybe for an hour, half an hour ama mpaka saa zima. Lakini usomaji ni mojawapo ya quality time, kwa sababu kwanza inakusababisha utake break kutoka kwenye mambo mengi ya kila siku ambayo yanaendelea ulimwenguni, lakini pia ina enrich your mind, ina enrich your mind. Wakati huo ni muda ambao Kama umeamua kupumzika kweli, uka let go everything else ambayo kinaendelea kwenye akili yako, ni muda ambao utashangaa ideas nyingi sana zinaanza ku pop up unapokuwa ukisoma. Na of course kuna wengine wanatumia audiobooks, it's okay and very fine. Kuna wengine wanatumia ebooks, kuna wengine wanatumia PDFs. It doesn't matter, it doesn't matter. Lakini inakusaidia kwenye namna hiyo. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo nilikuwa nimeona niweze kushare na wewe ili uweze kuona umuhimu wa kujiengage kwenye usomaji wa vitabu hasa kupitia kwenye program ya Mindset Initiative, Mindsetting Initiative, au sio? Yani kushukuru sana kwa kuweza kutoa muda wako kusikiliza hii, na bila shaka umeweza kuwa inspired, umeweza kuwa motivated. Kusoma ni jambo moja la msingi sana. Mtu ambaye anasoma kila siku hana tofauti na yule mtu ambaye anaweka shilingi 100 ama anaweka asilimia 10 ya mshahara wake katika eneo fulani la uwekezaji. Na kusoma sio kama benki unaweka 100 unakuja kutoa 90. Hapana. Kusoma ni kitu ambacho wanasema pia kina compound effect ambayo huwezi ukaicalculate kwenye namna ya kawaida. Kwa hiyo knowledge unaipata leo unajikuta ina spark the initiative ya knowledge mpya. Kwa hiyo unajikuta chain huwa inaendelea, lakini kama hauna chochote ambacho kina spark your brain kuweza ku develop brain yako pia inakuwa ina shrink, ina shrink, ina shrink. Mwisho wa siku unajikuta you have nothing. That's why tuna experts na tuna watu ambao ni ignorant, hawana kitu chochote. Ukichunguza vizuri unaweza kukuta in the beginning expert na ignorant hawakuwa na tofauti yoyote, lakini expert alikuwa na katamaduni fulani ka kujifunza kitu kidogo kila siku. Huyu mwingine akawa anaona bwana, kitu kidogo tu kama hichi mimi sina, I don't have time for that. Mwisho wa siku unajikuta fulani knows too much, fulani knows nothing, lakini they were all the same people, the same level of talent, the same skills, the same strength, lakini mwisho wa siku wakaenda kwenye njia tofauti. Ya, bila shaka nimeweza kukumotivate, kukuinspire na uweze kusoma. Usisahau kusubscribe kwenye hii channel ili uweze kupata more updates. Nitajitahidi from now onward. Of course hii ni mara ya tatu naahidi, ila mambo yamekuwa mengi sana, ila nitajitahidi kuanzia wiki hii, kuanzia na hii session na pia wiki ijayo nipate angalau session moja ya kuweza kusema na wewe, kuweza kukuelekeza mawili matatu, au sio? Asante sana na nikutakia wakati mzuri. Bye bye.